Maamuzi ya wapendanao ni ya watu. Mnasikia nyie mapasta vijana hapo? Mpo? Mimi sikutathmini, na inawezekana hata Kazimoto aliniletea ili nimtathmini. Sikumtathmini mimi. Nimwambie huyo ndiye. Na mbona unainama? Au na ole wako niletee mwingine aingie hapa. Hivyo hivyo alivyo na mapungufu yake na nini. Ngoja nikwambie, mwanaume unamtengeneza mke wako mtarajiwa awe unavyotaka wewe, na mwanamke pia unamtengenezea mwenza wako mtarajiwa awe unavyotaka wewe, sio ninavyotaka mimi, sio anavyotaka baba yako, sio anavyotaka mama yako, sio anavyotaka no. Mnatengenezana nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu kila mtu anakuja na tabia zake. Sasa zile tabia msomane, alafu wewe umbadilishe awe vile unataka wewe, na yeye pia kubali akubadilishe uwe vile anataka yeye. Na hapo ndio ndoa nyingi zinapokufaga, kwa sababu mtu anakuja na alizotoka nazo wapi. Kumbuka, utaachana na baba yako na mama yako, utaambatana na mwenzi wako, hamtakuwa tena wawili, bali mtakuwa mwili. Hello, hello. Kwa kweli hata mimi mpaka mzee wa Neema ananioa, alimoa mtu ambaye yuko kwenye baa tu huko anauzauza kitimoto. Of course kwa damu na nyama nilikuwa naonekana sifai. Inawezekana hata ndugu zake walishangaa anaoa mwanamke gani? Sio kwamba alikuwa hajawaona wazuri, au sio kwamba alikuwa hana, alikuwa nao. Tena alikuwa na mchumba kabisa na alimuengage. Lakini akaona kifani kile kinachouza nini. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna kusudi la kwamba ndiyo ni mzuri, analipa, nani, lakini kuna vitu fulani ambavyo mwanaume kila akiviangalia anaona hapa bado. Tukabebana hivyo hivyo tukiwa choka mbaya. Hello? Lakini tukatengenezana. Alinitengeneza na mimi nikamtengeneza, ila mimi nilikuwa mkorofi hatari, acha kabisa. Lakini nilikubali kukaa miguuni kwake, nilikubali kubadilishwa na yeye, na leo na enjoy hatari. Yaani alijitahidi kuhakikisha ananifungia speed governor, yaani kila inayoitwa leo, yaani mimi nikawa nabadilika taratibu taratibu, lakini ningeshindana naye leo sijui ningekuwa wapi. Inawezekana hata ningeshakufa mimi. Ila amenitengeneza sana mume wangu. Naongea ukweli kutoka moyoni mwangu. Mzee wa Neema, Mungu akubariki sana. Jifunzeni kupitia mzee wa Neema. Mna baba aliye, yani usimuone hivi anahubiri neema, anastahili kuhubiri neema kwa sababu amestahilishwa. Mambo aliyoyapitia mzee wa Neema, ukiyasikia utaziba masikio. Na ndiyo maana alikuwa darasani. Ndiyo maana leo mzee wa Neema anaweza kutubeba jinsi tulivyo. Yaani ukisikia watu wenye vituko kwenye neema wapo, walioweza, waliomuelewa ndio nyinyi mko hapa. Ambao hawajamuelewa lakini waliko huko wanahubiri neema, kwa sababu iko wapi? Amesema kiganjani. Justini anaenda anarudi, anaenda anarudi, akifika huko anatandikwa anarudi. Yaani wewe ndio mfano wangu utakuwa. Na nampenda Justini kwa sababu ni kijana ambaye ukimwambia makosa yake hajawahi kubishana na mimi huyo kijana. Na hakuna kijana ambaye namnyokea na kumwakia kama Justini. Uongo uongo. Hata jana si nimekuchapa. Hello. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtumishi au kiongozi bora, kubali kuongozwa na waliokutangulia. Namshukuru sana Bishop hapa, amesema sasa hivi tutaanza kufundishana maisha. Huyu ni bishop na ni mkubwa sana kwangu, lakini Bishop Chumvi anajifunza vitu vingi sana kwangu.
Ni baba mnyenyekevu, ana ukorofi wake na yeye, na anasemaga yeye haingiliki, lakini ameniambia ninashangaa wewe dokta, mimi unaniingiaje? Lakini amenyenyekea, ni msikivu sana sana. Hata jana kuna vitu tumeviongea vizito sana, akaniambia dokta, narudia kusema wewe ni daktari wangu, niambie chochote muda wowote saa yoyote, niko tayari kukusikia. Kwa hiyo bishop wangu yuko tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Sasa ni vipi wewe mtoto mdogo? Sawa vijana wangu, eh? Sawa vijana wangu, eh?